Kama ambavyo unatazama kupitia picha ngavu, hii ni PACI TV, tuko maeneo ya Jangwani na tuko hapa kukuhabarisha kile ambacho kinaendelea hapa. Ni eneo, ni uvumbuzi, uzinduzi wa jezi ambao unaendelea hapa. Wananchi wamejitokeza kwa wingi, foleni ni kubwa, kila mmoja akiwa na shauku ya kupata uzi huo, na baadhi ya mashabiki mbalimbali tunaona tayari wamekwisha weza tinga uzi wao wa msimu ujao. Uzi unapendeza kweli kweli. Al Shaaban Kamwe, afisa habari na mawasiliano, alitueleza kwamba ni mtoko na tumeona sisi wenyewe, na tutakwenda kupiga stori na baadhi ya wale ambao tayari wamekwisha fanikisha kuweza kupata mtoko huo. Je, wewe unavyoona ni kweli ni mtoko wapaswa kwenda nao sehemu yoyote? Young Africans wamekuwa bora katika eneo la jezi kila uitwao msimu. Kama ambavyo unaona watu ni wengi, watu wamejitokeza kwa wingi kutaka kupata uzi huo. Hapa ni makao makuu ya klabu ya Young Africans maeneo ya Jangwani. Tazama foleni ilivyo, tazama jamu lilivyo, kila mmoja akiwa ameweza kuvuta subra na kuamini ya kwamba anaweza kwenda kufika na kuweza kupata mtoko huo. Kuna kijani, nyeusi sambamba kabisa na uzi wa njano ambao ndo uzi wa ugenini. Young Africans wanazidi kuonesha ule ufalme wao katika engo ya jezi. Tripo hii kijani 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 kweli kweli, wamerudi kwenye ule uhalisia. Kweli kuna maboresho yamefanyika na ule mtoko ndio tumekuja kwa ajili ya kuja kutazama. Bana, nikwambie tu twende moja kwa moja na tuzungumze na baadhi ya ambao tayari wamekwisha kuweza kupata mtoko huu. Kama ambavyo unaona mzee wangu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Umeionaje jezi hii ya Young Africans msimu huu?
Ni tishio kuliko jezi zote yani.
Alkamu anauita mtoko.
Hey, nategemea unavaa kwa staili ipi?
Upi umekuvutia, ni upi ambao umekuvutia zaidi kati ya huu wa kijani ambao umevaa, mweusi sambamba na njano ambao ndo uzi wa away, na aidha umechukua zote tatu, na je, upi ambao umekuvutia zaidi?
Mimi nimechukua mbili, kwa hiyo hizi zimenitosha, ya away na ya home.
Umeona uzi wa kijani huo mtoko kweli kweli yani.
Zote ni mtoko, sio kijani tu.
Zote ni mtoko. Pengine wanaweza wakaja na surprise kwa sababu wao wanakuja kuzindua tarehe 27. Pengine unaweza ukawa wa kibabe kwa sababu jambo wameliandaa kikubwa.
Hamna, kwa sababu tayari washaziandaa, ina maana hawezi wakasema wabadilishe watoe zaidi ya hapa. Kwa kuwa wameshaandaa na wameshapanga tarehe, ina maana kilichopo ndo kile kile, hakiwezi kubadilika.
Unaamini ya kwamba ninyi mtakuwa na jezi bora msimu huu pale ambapo watazindua?
Sio msimu huu, misimu yote. Misimu yote Yanga inakuwa ni jezi bora kuliko timu zingine.
Unawaambia nini sasa wana Yanga wale ambao bado mpaka hivi sasa hawajapata mtoko huu kuelekea msimu unaokuja?
Wasogee, wajivute nao waje kuchukua. Kwa sababu jezi zipo za kutosha.
Zipo za kutosha. Kwa ambao hawajui labda bei ya mtoko huu, labda unaweza ukawa unasimama kwenye ngapi hapo?
Ni 45 tu.
45 tu. Unapata uzi wako safi.
Safi kabisa.
Unaweza ukaenda ukapata mke.
Hiyo inategemea ni pendekezo leo kukukubali au kukukataa.
Eti. Shukrani sana. Bana, kama ambavyo nilikueleza, hawa ni baadhi ya mashabiki wa Young Africans na wanachama kwa ujumla, wale ambao wamejitokeza ipasavyo kuja kuweza kuhakikisha kwamba wanaupata mtoko huu, na wengine wakiwa wamefika na uzi wa zamani sambamba kuweza kupata uzi mpya wa msimu unaokuja. Bana, mambo vipi?
Shwari mzee.
Kama kawaida, umekula uzi wako wa msimu uliopita.
Kama kawaida mzee. Haya, kama kawaida mzee.
Nia na dhumuni kuja kupata uzi mpya.
Kuja kufuata uzi mpya. Ndio maana yake.
Bila shaka umeutazama kwa wale ambao tayari wamekwisha tangulia kupata uzi huu. Imani yako ni ipi sasa, na shauku lako liliongezeka kiasi gani pale ambapo ulimuona mwenzio ameweza kutinga uzi huo ama mtoko kuelekea msimu unaokuja?
Shauri langu ni kupata uzi mpya wa Dar es Salaam Yanga Afrika ili niweze kupendeza na kwenda uwanjani kuisupport team.
Upi umekuvutia zaidi sasa, kwa sababu tumeona kile kijani halisia chenye kumeremeta katika ule uzi wa kijani, kwa maana uzi wa nyumbani sambamba uzi wa ugenini kwa maana ya njano. Ubunifu huu umeupenda kiasi gani na kuna mabadiliko yapi ambayo yamefanyika kwa maana ya kwamba ubora wa jezi msimu huu na msimu uliopita?
Kijani na njano zimenivutia kiukweli. Mimi
Unachukua ngapi mwanangu?
nachukua mbili.
Unachukua mbili. Kijani?
Na njano.
Kijani na njano.
Yeah.
Unawaambia nini sasa wana Yanga wale ambao mpaka hivi sasa hawajapata jezi na hawana mpango wa kupata jezi, pengine wanasubiria subiria mpaka ambapo zitaweza kutoka kwa wingi yani?
Waje kufuata jezi Jangwani hapa ili kwenda kuisupport Dar es Salaam Yanga Afrika popote wakaribia makao makuu ya Jangwani.
Lakini tarehe 27 upande wa pili wanazindua na wao.
Wazindue tu. Wazindue. Kila mmoja
Wanasema ule tu wa pre-season ulikuwa ni balaa, sasa huu wa kuelekea msimu ndio utakuwa balaa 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 kweli kweli.
uvutiwa kwake.
Ya dola.
Kama kawaida, njoo Jangwani upate uzi mpya wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Na usubiri kwa hamu sana niuvae.
Nasubiri kwa hamu sana.
Sana baba.
Shukrani sana mwanangu.
Shida shida.
Bana, huyo ni Shabiki na mwanachama wa Young Africans kwenye foleni, wengi wakitaraji kuweza kupata jezi hii, na nitakupeleka mpaka pale ambapo yanafanyika malipo kwa ajili ya kuweza kupata jezi hiyo ya Young Africans ama mtoko kuelekea 25 26 wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC Premier League. Kama ambavyo unaona kuna baadhi ya wengine tayari wamekwisha pata uzi, ila wanaonekana wako kwenye foleni. Niko na fadha wangu hapa. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam ndugu yangu.
Naona umekula mtoko wako.
Tayari nishachukua kwangu, naenda kuongezea mwingine tena.
Kipi ambacho kimekuvutia kukurudisha tena kwenye foleni?
Jezi ni nzuri. Jezi ni nzuri. Kwa ndio maana watu tunahamasika kuja kununua zingine tena.
Kipi ambacho kimekuvutia kwa ubunifu ambao umefanyika msimu huu katika jezi za Young Africans zote tatu, kwa maana ya kijani, njano sambamba na nyeusi?
Ubunifu uliotumika ni mzuri. Ubunifu ni mzuri na tumerudi kwenye rangi yetu asili. Si unaiona kijani ya?
Kijani kitupu.
Hii sasa ndio Yanga Afrika yenyewe. Ndio.
Ipi ambayo imekuvutia zaidi?
Jezi zote nzuri. Kwa hizi tatu kijani na njano ndio nzuri zaidi naona.
Kijani na njano.
Na njano ndio zinatembea sana. Hata hapo ukiangalia watu wengi wananunua kijani na njano.
Imani ni kubwa kwa sababu ya mwitikio ambao tumeuona katika uzinduzi wa mtoko huu. Watu wanaendelea kujitokeza. Sasa kwa wale ambao walikuwa bado na mashauri kwa maana ya kujiuliza niende ama nisubiri, una lipi la kuambia ikiwa wewe umeshachukua uzi wako na umeweza kurudi tena kwenye foleni kwa maana ya kuhitaji uzi mwingine?
Wawai kuja kununua jezi, maana sije zikaisha wao wakakosa. Jezi ni nzuri na ndio maana watu naona wengi wamekuja kununua jezi. Kwa hiyo wawai kuja kununua kilabuni, jezi zipo, wawai kuja kununua.
Salamu zako kwa wapinzani kwa maana ya uzi huu ama mtoko huu ambao tayari umekwisha zinduliwa hii leo makao makuu ya klabu ya Young Africans hapa Jangwani.
Bwana, sidhani kama watauza jezi zao, maana kwa sisi tulivyozindua leo hawawezi kuuza jezi zao.
Hawezi kuuza.
Hawawezi kuuza.
Tarehe 27 wanakuja surprise.
27? Sio tatizo. Wale hawana jezi. Kwanza hata washabiki wao wanunui jezi.
Wanakuambia dia dola.
Hamna kitu. Wale maneno tu.
Maneno tu.
Wanakufa.
Maneno tu bwana.
Maneno tu.
Maneno tu.
Wale wanunui jezi, wanasubiri mpaka kopi ndo wanunue jezi.
Wanasubiri?
Mpaka zitoke kopi ndo wanunue, lakini kununua hizo original washabiki wa Simba wanunuagi jezi.
Wanasema wao uzinduzi wanafanya kikubwa, jambo linaenda kikubwa kikubwa kwa maana ya jinsi ambavyo watakafanya katika uzinduzi pale Superdome Masaki, lakini ninyi mmezindua kienyeji yenyeji kwa sababu wao wanatupa maneno hayo kwenye mitandao ya kijamii.
Yaani uzinduzi hata kama wangezindulia Dubai, lakini kama jezi haiuziki mtaani, uzinduzi sawa sana bure. Kwa hiyo jezi bwana inatakiwa iuzike ili klabu iweze kupata faida. Hata kama mashabiki wao na wanachama wanunui jezi, unategemea klabu inapataje faida? Kwa hata kama akizindua wapi haisaidii. Sisi tumezindua popote, lakini tunauza jezi kama hivi.
Majina unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Hamisi Yanga.
Unatokea maeneo gani?
Natokea Chanika.
Shukrani sana. Na unawaambia nini wanachanika salamu zako za mwisho?
Bana, naenda ndugu yangu, tawi langu la mshikamano, wanaenda wanikute tayari jezi nishapata na wafuata huko jioni.
Unawafuata jioni? Bwana, huyo ni mkazi wa Chanika, mwanachama wa Young Africans. Na kwa kumaliza na kuzungusha katika hii round ya foleni ambayo iko hapa, baadhi ya mashabiki na wanachama wa Young Africans ambao wameitikia kwa kishindo kikubwa, kila mmoja akiwa na shauku ya kutaka kupata mtoko huo kuelekea msimu mpya wa 25 25 26 wa soka Tanzania bara NBC Premier League. Kama ambavyo unatazama kupitia picha angavu, mashabiki wa Young Africans na wanachama wako hapa makao makuu ya klabu hapa maeneo ya Jangwani kwenye uzinduzi wa mtoko kuelekea msimu ambao unakuja. Nikwambie tu langu jina Njiva Othman, tulikuwa nawe sako kwa bako. Nikwambie tu endelea kuwa nasi kwa vipindi vinavyofuatia. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Sina la ziada na bye bye mpaka wakati mwingine tena.